Ngoja nimsikilizie ndugu yangu kavaa jezi nyekundu, inawezekana yeye akawa wa Simba. Bwana, unamsikia huyu bwana anakwambia nyinyi hamuwatishi. Huko sijui Misri sio mara ya kwanza kwenda, mmeenda sawa, mnajiandaa sawa, lakini mtapigwa kama mlivyopigwa msimu uliopita.
Mwaka huu hatusumbui hapa.
Hawasumbui.
Hatusumbui, tumejipanga vizuri. Tumejipanga vizuri, hatusumbui.
Jana mmeshinda bwana timu ya ligi kuu Misri. Unajisikiaje ukicheza na timu ya ligi kuu alafu mnaifunga goli mbili? Kaweka pale, ameweka Mpanzu, Kibisawala, kaweka Kibu Dennis.
Ya ndo manake. Maana tukirudi tunarudi na formula mpya rafiki yangu. Hatoki mwaka huu.
Achomoki.
Hatoboi.
Ajipange.
Kabisa mwanangu.
Hiyo ngao ya jamii hiyo wataanza kutafutana hiyo, au vipi?
Watatafutana. Huku kuna Mpanzu, Kijisawala, huku Kibu Dennis Prosper. Katikati Steven Desse Mukwala. Balaa rafiki yangu.
Bwana, unamsikia huyu bwana? Uko timu gani kwanza ndugu yangu?
Yaani mimi Msimbazi damu. Yaani kama hapa saizi na furaha kwa sababu ni tofauti mwaka jana na mwaka huu. Usajili tu unanipa nguvu zote.
Bwana anakwambia huyu wakirudi, mkirudi kutoka kule Misri kule, ngao ya jamii mnapiga mpaka watafutane, wajiulize ile mia walipeleka wapi?
Na ndo tunaanza kulipa kile kipigo walichokuwa wametupa, ndo tunaanza kuwalipa kuanzia hiyo tarehe.
Mna hasira kiasi hicho.
Yaani hadi mimi mshabiki na hasira tena sio ndogo. Yaani lazima tulipe kisasi. Ndio mwaka wa kulipa kisasi huu, sio huu mwingine. Yaani ndio huu mwaka wa kulipa kisasi. Tumeongea sana. Ila safari hii ndio tunaenda kuonesha vitendo pale.
Lakini wenzenu tayari wameshatoa jezi na zimeonekana nzuri sana. Zimekuwa jezi moja kati ya jezi kali sana. Na hapa nimekuja leo nimemwona mtu mmoja sema sio kaenda wapi. Nimeona naye alikuwa kashapiga zake jezi mpya. Wewe unatamani kuona nini kwenye jezi ya Simba itakayokwenda kutoka tarehe 31?
Na uhakika kabisa nilivyoiona jezi yao tumeshawashinda. Jezi yao haina, yani tuseme kwanza haina mvuto. Yaani tayari tumeshawapiga kwenye jezi.
Yaani siku kadhaa tu imetoka tayari ishaisha mvuto.
Yaani hata ukiangalia tu wewe mwenyewe jezi huwezi ukaifananisha kama ya mwaka jana au ya mwaka juzi. Yani kwenye jezi tayari hiyo tumeshawaondoa.
Wapiga KO.
KO tena mbaya, yani ya kwenye jezi tu tayari kabla ya usajili. Kama unavyozidi kuona vyuma vinavyozidi kuongezwa hapo. Bado hatujaona uzi huo. Kwanza wa mazoezi tu uzi wa Simba unauona. Ukoje huo uzi wa mazoezi wa Simba? Unawakilisha tu kwamba uzi wao tumeshawapiga.
Bwana we. Selemani Gomez mwalimu anakuja huyo.
Ya. Yaani sio anakuja. Tayari ameshakuja.
Teka la Kitanzania hilo.
Yaani anakuja kuwakilisha Tanzania kwamba Simba imepata tabu sana. Mashabiki tumeumia sana. Sasa safari hii ndio muda wetu si wa kufurahi. Tena mimi nafurahi sana sababu hadi ukoo mpaka wajukuu Simba. Yaani kila kitu Simba.